Maandamano ya Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Ruvuma ya kukamilisha wiki ya shukrani kwa mlipa kodi, ambapo pamoja na maandamano wa hafla ya kuwatunuku vyeti baadhi ya wafanyabiashara na kampuni zilizofanya vizuri katika ulipaji kodi msimu wa mwaka 2021-2022 ikafanyika chini ya mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Ruvuma aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya Namtumbo. Akizungumza katika hafla hiyo, mgeni rasmi mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Julius Ningu amewataka Watanzania kujenga utamaduni wa kulipa kodi kwa kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kujiletea maendeleo.
Ili uweze kufanya biashara yako bila bugudha ni kulipa kodi. Kwa hiyo hili ni vyema basi tuanze kulifanyia kazi sasa hivi, lakini naamini baada ya muda kama wenzetu walioweza huko Ulaya, nasi tutaweza. Tunaona kwenye mitandao kwamba kuna watu ambao wanaeleza kabisa kwamba Ulaya kwenye vyombo vya usafiri ulipi nauli wala ufanye uulizwi tiketi. Ni kwa nini? Kwa sababu wanajua kila mtu anatambua kwamba ile miundombinu inafanya kazi kwa sababu ya kodi wanazolipa. Kwa hiyo haoni sababu kwa nini asilipe kodi. Tunahamasisha wananchi wanafungua biashara, ni wazi kwamba ule wigo tunaousema unaongezeka wa kuweza kukusanya haya mapato. Elimu pamoja na ukusanyaji viende sambamba ili kuhakikisha kwamba haya malengo yanatimia kama ambavyo mmeonesha. Lakini kwa kuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu ambayo yana changamoto nyingi, ni vyema basi tukaweka malengo ambayo yanatoa changamoto, kwa maana nasema challenging targets, ambazo zitakufanya ukusanye nguvu ya ziada ya kuwezesha kukusanya kile ambacho kimewekwa.
Ali Mnyani ni naibu mkurugenzi wa idara ya ukaguzi wa ndani TRA. Kwa niaba ya kamishna mkuu wa TRA Alfayo Kidata amesema mamlaka ina mipango mbalimbali kukabiliana na changamoto zinazoikabili.
Hata hivyo, mamlaka inatambua kuwa zipo changamoto kadhaa katika matumizi ya mifumo hiyo na tumejiwekea mikakati mbalimbali ya kutosha kuhakikisha tunazipatia ufumbuzi changamoto hizo. Miongoni mwa mikakati tuliyojiwekea ni pamoja na ujenzi na matumizi ya kanzidata yenye uwezo mkubwa ijulikanayo kwa jina la Kiingereza High Availability Data Center, yaani HADC. Kanzidata hii itawezesha upatikanaji wa mifumo muda wote ikiwa na kasi ya kuridhisha. Mradi huu upo katika hatua za mwisho na unatarajiwa kutatua changamoto kubwa iliyopo kwa watumiaji wa mifumo ya mamlaka, ikiwemo changamoto ya kukosekana kwa mifumo katika baadhi ya nyakati ambapo walipa kodi wetu wamekuwa wakipata changamoto kwenye kulipa kodi.
Kwa upande wake, meneja wa TRA mkoa wa Ruvuma Nicodemus Mwakilembe amesema ushirikiano kati ya wafanyabiashara na mamlaka hiyo umechangia ongezeko la ukusanyaji wa mapato kufikia asilimia 102.
Ushirikiano na walipa kodi wetu kwa mwaka wa fedha wa 2021 2020-2021 2022, Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Ruvuma tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 19.85, ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 102 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 19.54. Na kwa mwaka huu wa 2022-2023 tumeanza vizuri. Kwa robo mwaka ya kwanza tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 5.324 sawa na asilimia 102.4 ya lengo la shilingi bilioni 5.199.
Akizungumza na TOKAZAMANI TV kando ya hafla hiyo, meneja wa kampuni ya Jitegemee Holdings, mmoja kati ya washindi wa tuzo ya ulipaji bora wa kodi, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Deogracia John Liwenga, ni meneja wa fedha na utawala kutoka kampuni ya Jitegemee Holdings inahusiana na uchimbaji wa makaa ya mawe mkoani Ruvuma katika wilaya ya Mbinga. Kwa kweli tunashukuru sana Mamlaka ya Mapato TRA katika mkoa wa Ruvuma kwa kuona mchango wetu sisi kama wafanyabiashara na kuthamini mchango wetu na katika ulipaji wetu kodi kwa kutupa hizi tuzo. Ni faraja kwetu na inaleta motisha kuonyesha kwamba wanathamini mchango wetu na ulipaji wa kodi wa hiari bila shuruti. Na hii inaleta motisha Kwa wafanyabiashara wengine vile vile katika kuhakikisha tunawajibika kulipa kodi kwa kadiri ya mujibu wa sheria bila shuruti. Ni faraja kubwa sana, na tunapenda kutumia fursa hii kwa ajili ya kuwaelimisha wafanyabiashara wengine vile vile waweze kulipa kodi inayostahiki kwa wakati bila shuruti yoyote, ili kuweza kuiongezea mapato mamlaka, ambayo mapato hayo yatatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo katika mkoa wa Ruvuma na nchi kwa ujumla.
Francis Kombe ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa Komsango Tanzania Limited yenye ofisi ya makao makuu Mbinga. Kitu ambacho naomba waendelee kuboresha ni utaratibu walioanza wa semina za mara kwa mara na vile vile kututembelea kwenye ofisi zetu na maduka yetu na kampuni zetu. Inakuwa unaona ule uhusiano ulio mzuri kati ya mlipa kodi na TRA.
Mtazamaji wa Toka Zamani TV, hii leo ilikuwa kilele cha maadhimisho ya wiki ya shukrani kwa mlipa kodi, ambapo mambo mbalimbali yamefanyika kama ulivyojionea. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Kubwa, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Asante kwa sasa.